Kwanza nishukuru sana kwa kupata nafasi hii ya kuzungumza. Leo ilikuwa ni kilele cha siku ya dawa za kulevya kimataifa, ambapo Mheshimiwa Waziri Mkuu alikuwa mgeni rasmi hapa akimwakilisha Mheshimiwa Rais. Lakini kikubwa tulikuwa tunajaribu kupitia namna ambavyo kazi kubwa imefanywa na Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya, kwamba wamefanya kazi kubwa, kazi ambayo ilikuwa ifanywe iliyofanyika kwa miaka 11, mamlaka imeweza kufanya ndani ya mwaka mmoja. Kitendo cha kukamata kilogramu 2,050,244,000 ni nyingi sana, lakini waraibu wapya ambao wameingizwa kwenye dawa za kulevya ni 14,029, ambapo wanawake ni wanaume 13,916 na wanawake ni 1,113. Kwa hiyo nini kinakwenda kutokea? Kinachokwenda kutokea ni kwamba dawa za kulevya sasa hivi zimekuwa adimu sana, hazipatikani. Kwa hiyo zile chache ambazo watu bado wanazo au wamefanikiwa kuziingiza, wanachanganya na kemikali na dawa za hospitali zenye asili ya kulevya kama tramadol, ketamine, lakini ukiangalia Valium, lakini na masega ya gari wanachanganya kwa ajili ya kuongeza wingi. Sasa zile ni sumu, kwa sababu ni za hospitali, ni sumu. Kwa hiyo wale wanapojidunga zinakwenda kwenye mishipa ule mkubwa na zinarudi kwenye moyo. Kwa hiyo unakuta vijana wengi wanakufa ghafla. Kwa hiyo hiyo ni jambo hatari. Lakini kingine kiko tricky kidogo. Unajua mataifa yale ambayo yameruhusu kulima bangi, na bangi inalimwa sana sana kwenye hizi nchi za Kiafrika ambazo zimepewa vibali au wameombwa wakubali, kwa maana ya kwamba wale watanunua, lakini wananunua kwa asilimia 40 tu. Sasa zile asilimia 60 zinakwenda wapi? Zile asilimia 60 maana yake zinarudi kwenye jamii. Wao wenyewe kama nchi wanatumia, lakini wanakwenda kwenye nchi za jirani ikiwemo Tanzania. Ndio maana kiwango cha bangi kimekuwa kikubwa sana hapa Tanzania. Kwa hiyo sisi kama Mjomba Bendi na bendi yetu tumekuja kwa ajili ya kuleta elimu ikiwa sehemu ya mwendelezo wa pale tulipoishia kwa yule character ambaye anaitwa Innocent, lakini pia ni kusema kwamba hii kazi sio kazi ya mtu mmoja, kwa sababu zile dawa ambazo zinachanganywa na kemikali, ule mwisho wake akikupulizia mtu kama wewe, kama alikuwa na ugonjwa wa TB anapata TB sugu, kwa hiyo na wewe unapata TB sugu. Kama alikuwa anapata HIV unapata HIV pia. HIV. Kwa hiyo ni hatari sana. Kwa hiyo ni jukumu la kila mmoja kushiriki kwenye mapambano haya, sio mapambano ya serikali na mamlaka peke yake. Hata sisi wananchi wa kawaida tunapaswa kushiriki kwenye mapambano haya. Huo ndio ulikuwa wito wangu kwa siku ya leo, kwenye siku ya kuadhimisha kilele cha dawa za kulevya kimataifa.
Sawa, leo tumekuona pia uko na watumbuizaji wapya. Tumemwona kijana mpya kabisa kwa sisi ambao hatujawahi kumuona. Hii ikoje pia?
Yupi?
Kuna kijana pale wa kiume alikuwa ana perform amevaa suti.
Yule ni character, yule ni mhusika ambaye mwaka jana aliigiza kama Innocent, ambaye aliingia kwenye dawa za kulevya. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais akasema aende akapatiwe matibabu. Kwa hiyo tulionyesha mwendelezo, amepatiwa matibabu na sasa amekuja kuhutubia kwamba amepona na kumuomba serikali wale wenzake, kwa sababu lengo ni kuonyesha kabisa kwamba uraibu unatibika na unapona. Ni mwendelezo, lakini pia ni mtoto wangu wa kuzaa mwenyewe, ni mtoto wangu wa mwisho. Kwa hiyo ni mtu ambaye anapenda, naona labda anataka kufuata nyayo na nini. Kwa hiyo ndio hivyo tunamuendeleza. Hivi kama yeah.
Sawa, lakini pia tulikuwa tunakuona, tunakushuhudia mara nyingi ukifanya maigizo kwa maana ya maigizo ya filamu. Kwa sasa tumeona haupo tena huko, hiyo imekaaje pia?
Nipo majukumu tu mengi, kazi za kijamii zimekuwa nyingi, kwa hiyo muda unakuwa mdogo. Unajua filamu inahitaji concentration, inahitaji muda na nini, lakini haina maana kwamba nimetoka, nipo.
Sawa, kuna vijana wanatamani kujiunga na timu yako hii ambayo tumeiona hapa siku ya hii leo. Wenyewe pia wanafanya vipi ili kujiunga na wapate kuyafahamu hayo ambayo wewe unayafanya?
Ya, kwenye shughuli kama hizi mimi huwa naangalia pia vipaji vipya. Kwa hiyo kama tukiwa kwenye matukio ya kitaifa kama haya, wakiwa wana perform na mimi naangalia, kwa sababu nikisema niseme nachukua kila mtu sitaweza. Kwa hiyo nikibahatika kumuona au kuona kazi zake, basi naweza nikatafuta namna ya kushirikiana naye.
Tumekusikia kama mwaka umepita ama miaka miwili imepita ukifanya nyimbo na wasanii wengine wa Bongo Flava. Kwa sasa mwendelezo uko vipi?
Kwa sababu tu ya aina ya uandishi wangu inahitaji muda kidogo, na ukiangalia kule niko kwenye matukio mengi. Kwa Kwa hiyo muda wa kuandika unakuwa sio mkubwa, lakini naamini tutaandika mwaka huu, tuombe heri. Kabla hujaisha labda tutakuwa tumefanya kitu.
Inawezekana uongozi wa safari hii unafanya mazuri zaidi, ndio maana hatukuoni ukitoa ngoma kama zile ukizotoa.
Mazuri nafanya, lakini haina maana naweza nikakosa cha kusema kwenye mazuri hayo hayo ambayo yanafanywa. Yeah, nitafanya. Najua ni deni lakini nitafanya.
Sawa, tukushukuru, lakini neno la mwisho la kumalizia kwa mashabiki zako, watu waliojitokeza hapa siku ya leo ya madawa ya kulevya.
Nawashukuru, nawapenda sana, sitawaangusha.
Asante sana.
Asanteni sana. Asanteni sana.
Wale watanashati na masista du, brother and sisters, karibu kwa Happy Madini Mwanza. Sisi tunauza vitu mbalimbali kama vile saa original za kike na za kiume. Tuna smartwatch za kisasa na zile kutoka brandi kubwa duniani, bracelets, pochi na mikoba original, pete, hereni za watoto na za watu wazima, cheni utakazozivaa mahali popote, bangili, mawigi original na viatu vya kike. Duka letu la Happy Madini linapatikana New Mwanza Hoteli karibu na ukumbi wa harusi. Tunatuma popote ndani na nje ya mkoa wa Mwanza. Kwa maelezo zaidi tupigie kupitia simu namba 0687729389. Happy Madini Mwanza, the home of original products.